My name is Amanda Azubuike.
Jina langu ni Amanda Azubuike, mimi ni naibu kamanda jenerali wa mafunzo ya ukadeti.
I am the Deputy Commanding General for Cadet Command, and in the summer I serve as the Commandant for Cadet Summer Training.
Wakati wa kipindi cha joto ninahudumu katika kituo cha mafunzo ya ukadeti. Vizuri, kwanza kabisa sikuwahi kufikiria nitakuwa hapa. Ninaulizwa kila mara juu ya kufikia wadhifa wa jenerali. Sikuwa nimefikiria. Kwa hiyo siku nilipopokea nyota yangu, nilihisi nimepewa heshima kubwa. Natambua umuhimu wa wakati huu, natambua majukumu, matarajio na pia tathmini inayokuja na cheo hiki. Na pia natambua mamlaka ya uwakilishi na umuhimu wa mchanganyiko ulioko katika timu hizi. Ilikuwa ni furaha yenye uchungu kwangu kwa sababu wazazi wangu wote ni marehemu. Kwa hiyo mara moja unafikiria kuhusu watu wote waliokusaidia kufika hapa na kusema kwa jumla katika iliyo juu katika orodha hii ni familia yangu.
I am extremely proud of her.
Nina fahari kubwa juu yake.
It was probably the most amazing moment in my life experiencing a family member's achievement.
Ilikuwa pengine ndiyo wakati wa kustaajabisha katika uzoefu wa maisha yangu kuona mafanikio ya mwanafamilia.
Amanda I. Azubuike is authorized and directed.
Tulikuwa tuna wanafamilia wengi pale kushuhudia, lakini unajua mama yangu kuto kuliona tukio hili la kuwa na binti huyu ambaye ni mhamiaji, ambaye ni Mzimbabwe na ni Mnigeria, ambaye amefika cheo cha ujenerali. Mambo kama haya katika historia ya Marekani unayasoma katika vitabu.
Mama yangu ni kutoka Zimbabwe na baba yangu ni Mnigeria.
My mom is from Zimbabwe.
Kwa hiyo jina langu la ubini ni Igbo na linamaanisha nguvu.
My dad is Nigerian, so my last name is Igbo, and it means strength.
Nilizaliwa na kukulia London, Uingereza. Nina ndugu mmoja. Wazazi wangu walipata elimu yao huko London na ndiko walikokutana.
I was born and raised in London, England, and I have a sister.
Mama yangu alikuwa muuguzi, baba yangu alikuwa wakili.
My parents were educated in London, and that's where they met.
Baada ya mama yangu na baba yangu kuachana, tulihamia Marekani tukiwa na mama yangu.
My mom became a nurse.
Alikuwa ni muuguzi, walikuwa wakiajiri wauguzi kuja Marekani.
My dad became
Nilikuwa na miaka 14 na mdogo wangu wa kike alikuwa na miaka 12 na tulikuwa hatuna familia hapa Marekani. Kwa hiyo tulihamia Arkansas. Kwa hiyo nilikwenda shule ya sekondari, nilianza masomo katika shule ya sekondari na kuingia chuoni huko Arkansas. Wakati nikiwa na ndugu yangu, mama yangu alikuwa hataki upuuzi na alijikita sana katika masomo. Kwa sote wawili tulikulia na moyo wa kufanya kazi kwa bidii na kwa kweli tulifanya vizuri. Pia tulikuwa na mfano mzuri ambaye ni mama yetu. Kwa kweli alitujengea kujiamini kuwa ukifanya kazi kwa bidii hakika utaweza kufikia kitu chochote, na hivyo wote tulijituma sana na kwa bidii kubwa. Dada yangu mfano mzuri ambaye ni mama yetu, kwa kweli alitujengea kujiamini kuwa ukifanya kazi kwa bidii hakika utaweza kufikia kitu chochote, na hivyo wote tulijituma sana na kwa bidii kubwa. Dada yangu alijua kuwa anataka kuwa daktari akiwa na umri mdogo, na hiyo ndio ilikuwa aina ya mwelekeo wake. Mimi nilianza na mafunzo ya sekondari ya jeshi la anga ambayo yalianza kunipa ufahamu wa jeshi katika masikio yangu. Nilipotuma ombi kuingia chuoni, kwa vile mimi sio raia wa Marekani, nilikuwa natafuta njia ya kulipa ada ya chuo. Kwa hiyo niliandikishwa katika jeshi. Kwa kweli nilikuwa kwa wakati huo kile wanachokiita mtaalamu wa nyuklia, biolojia na kemikali. Nilipomaliza mafunzo, nilikwenda chuoni na huko chuoni nilijifunza kuhusu ROTC ambayo ni wanajeshi wa akiba wanaopitia mafunzo ya uofisa, ambayo sisi ni makao makuu ya ROTC, kamandi ya mafunzo ya ukadeti ya jeshi la Marekani. Na ndipo nilipoikuta ROTC na kuamua kuwa nitaingia katika mafunzo kuwa afisa wa jeshi, na hilo ndilo nililolifanya. Unapokuwa katika kipindi cha awali cha masomo yako, unapojipa kipaumbele ya kile unachotaka kufikia katika jeshi, na urubani ilikuwa ndio chaguo langu la mwanzo, na nilichaguliwa kuingia katika jeshi la anga.
the ROTC, U.S. Army Cadet Command, and decided that I was going to become an officer. And so that's what I did.
Na hivyo nilipomaliza masomo mwaka mmoja baadaye, nilikwenda katika chuo cha jeshi la anga.
Your junior years when you prioritize what it is you want to do in the Army, and aviation was my top choice. And I was selected for Army Aviation. And so when I graduated a year later, I went on to flight school.
Michezo alipokuwa shule ya sekondari au chuoni.
But she also was very, very athletic and didn't play high school or college sports.
Kwa hiyo chaguo la jeshi lilikuwa linaendana naye kwa kujenga stamina ya michezo na pia nidhamu na pia kuwa na fursa ya kuja kuwa afisa na rubani.
So the military sort of was a great fit for her to sort of develop that athleticism as well as the discipline, as well as having the opportunity to become an officer and a pilot.
Nilikutana na jenerali wakati niko katika gym nikifanya mazoezi huko Fort Jackson. Nilipoingia katika gym, alikuwa mmoja wa watu waliokuwa wakakamavu nilioona katika gym. Nilimsogelea na kuongea naye na kusema, "He, wewe ni nani?" Tulijitambulisha na niligundua kuwa anatokea Nigeria pia. Hiyo tukawa marafiki hapo na hapo, Na tumekuwa marafiki kwa zaidi ya miaka
Nilijiunga na jeshi kupitia programu ya JROTC nikiwa shule ya sekondari.
Program in high school.
General Azubuike is absolutely just a phenomenal leader and a role model for all of our cadets and for our Army.
Jenerali Azubuike ni kiongozi wa kipekee na kati ya 8,000 wanapitia mafunzo hapa kuanzia mwezi Juni hadi kufikia katikati ya Agosti. Tunawapa mafunzo katika taaluma ya msingi wa jeshi, jinsi ya kuwa mwanajeshi. Halafu tunawapa fursa mbalimbali kushiriki katika mafunzo ya nafasi za uongozi, kuimarisha majukumu yao ili wawe viongozi, iwapo hilo ni ndani ya jeshi letu au nje ya jeshi letu. Hilo ndilo analolifanya wakati wa kipindi cha joto. Anaendesha mafunzo yote hayo kwa ajili ya jeshi. Ni mafunzo gani makubwa ambayo jeshi linaendesha kila mwaka? Kwa hiyo inahitaji kiongozi mahiri kuweza kufanya mambo kama hayo, na Amanda ndivyo alivyo.
Being that this is a male-dominated field, I certainly felt pressure to do well, which made me work harder.
Hii ni nyanja iliyo na wanaume wengi, utategemea kuwa kutakuwa na changamoto kadhaa. Nilihisi kuna shinikizo kweli ili kufanya vizuri, na ilinifanya nifanye kazi kwa bidii sana.
I recognized that many times when I enter the room, I'm the only female or I'm the only person of color in the room, and certainly I put pressure on myself.
Natambua kuwa mara nyingi nikiingia katika chumba ni mimi peke yangu, mimi ndio mwanamke pekee au mimi ndio mtu pekee wa rangi katika chumba, na bila shaka naweka bidii zaidi.
Nini kilichopelekea kwa Jenerali Amanda Azubuike kufikia kilele cha taaluma yake? Pale alipofika hivi sasa ndiyo hasa alipo, ni kutokana na bidii na kipaji cha uongozi, lakini hasa ni sifa ya kujishirikisha aliyonayo na uwezo wake wa kuwasiliana na kushirikiana na wanajeshi wengine.
Nafikiri kilichonifanya nifanikiwe ni kutokana na kuweka bidii. Mimi sio mtu mwerevu sana. Nilikuwa mwanafunzi wa AB, lakini nilifanya bidii sana. Siku zote nawaambia wanaofanya kozi ya ukadeti, kwa sababu wanauliza siku zote nini nini natakiwa kufanya kufanikiwa. Siku zote nasema jifunze taaluma yako, imiliki taaluma hiyo, kwa sababu ukishakuwa umeimiliki taaluma yako inakupa nafasi ya kuwa unaweza kushindana, lakini pia inakuwa unapata na kujiamini. Unahitaji huko kujiamini ili uweze kuongoza wengine, na pale wanajeshi wako wakiona kuwa unajiamini na una uwezo wa taaluma yako, wataanza kukuamini na unahitaji uaminiwe. Naona vile uwakilishi unavyowagusa wale wanaokuja juu. Nina watu ambao wananijia kila mara, hususan wanawake na hasa walio wachache, kwa sababu muda mrefu hawajawahi kumwona mtu anayefanana nao au yuko tofauti kweli. Hivyo natambua hilo. Hivyo basi mimi nahisi nimebarikiwa sana na kupendelewa kuwa katika nafasi hii, kwa sababu nawaona vijana na ninaongea nao, na vijana ambao wanaazimia kuingia jeshini na wanafanya mambo makubwa kila siku.
Ona watu kwa ujumla wanafanikiwa kwa kila njia iliyopo, na kwa hivi sasa hakuna vipingamizi vingi kama vile ilivyokuwa huko nyuma kwa watu kama sisi.
Nahisi kama mara nyingi watu hawaelewi namna uwakilishi ulivyo muhimu na kuwa na mtu kama yeye katika nafasi ile au wadhifa ule ambapo mtoto mdogo au msichana wa Kiafrika yoyote anaweza kuangalia na kusema, iwapo yeye anaweza na mimi bila shaka ninaweza.
Jenerali Azubuike bila shaka ni kiongozi wa kipekee na mfano wa kuigwa na makadeti wetu wote na jeshi letu.
Nina fahari kubwa juu yake. Ilikuwa pengine ndio wakati wa kustaajabisha katika uzoefu wa maisha yangu kuona mafanikio ya mwanafamilia. Tulikuwa tuna wanafamilia wengi pale kushuhudia, lakini unajua mama yangu kuto kuliona tukio hili la kuwa na binti huyu ambaye ni mhamiaji, ambaye ni Mzimbabwe na ni Mnigeria, ambaye amefika cheo cha ujenerali. Mambo kama haya katika historia ya Marekani unayasoma katika vitabu.
And our heritage can always be proud of.
Pia alikuwa mwanariadha mzuri na hakuwahi kushiriki katika michezo alipokuwa shule ya sekondari au chuoni.
And it is so amazing and so deserving.
Kwa hiyo chaguo la jeshi lilikuwa linaendana naye kwa kujenga stamina ya michezo na pia nidhamu na pia kuwa na fursa ya kuja kuwa afisa na rubani.
Na jeshi kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa kwenda shule, lakini nilibakia jeshini kwa sababu ya fursa mbalimbali zilizokuwepo na watu wake. Walinilipia shahada zangu zote mbili. Nimesafiri dunia nzima, nimekutana na watu mbalimbali Na unapata ile hisia ya kujihisi umepiga hatua ukiwa unalitumikia jeshi. Ni kitu kikubwa kuliko wewe mwenyewe. Imekuwa ni fursa adhimu kabisa, na mimi nahisi kama nchi hii imenipa mengi mazuri, mimi na familia yangu. Hii ndiyo namna ya kuishukuru.